Jambo nataka unishauri.
Kitu gani tena hicho shoga yangu?
Mimi hapa mwenzako nimewaza sana, nataka nifungue biashara kwa sababu siwezi kukaa sana hapa bila kufanya chochote. Kwa hiyo nataka unishauri ninaweza kufanya biashara gani ambayo inaweza kunilipa labda. Nimekwambia wewe kama rafiki yangu, naomba tu ushauri, maana wewe ushakuwa mzoefu huko unapofanya kazi.
Shoga yangu, kwenye masuala ya biashara mimi sio mzoefu. Maana na mimi nipo tu kwenye kazi za mtu. Ila bosi wangu anavyoonekana anaonekana ni mzoefu kwenye hizo biashara. Labda je kupe namba yake uwasiliane naye, anaweza akakusaidia. Anaweza akakusaidia kwa ushauri.
Da, yani hapo utakuwa umenisaidia pakubwa shoga yangu.
Haya shoga yangu, ngoja. Na kasi zangu sijui ni. Hii hapa, angalia utakuta imeandikwa 12.
Umesema nani umesema?
12.
Asante. Heri.
Haya shoga yangu, huyo naona anaweza kukusaidia kwa ushauri.
Sawa, nitakuja kumpigia nikitulia hapa, nitampigia. Asante.
Haya shoga yangu, mimi naenda. Nakutakia mchana mwema.
Kwako pia. Karibu tena shoga yangu.
Wewe muda huu unatoka wapi asubuhi yote?
Kuna sehemu nilikuwa nimeenda dada.
Sehemu gani?
Nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu. Na ujumbe wako dada.
Una ujumbe wangu kutoka kwa nani?
Kutoka kwa mheshimiwa mwenyekiti.
Kwani amekuagiza nini?
Ameniambia ana shida na wewe, atakuja kukuona.
Ana shida na mimi? Shida gani hiyo?
Hajaniambia ana shida gani. Mimi ameniuliza dada yako yupo, nikamjibu yupo. Ameniambia akitoka kwenye majukumu yake eti atakujako.
Sawa, akaribie, mimi nipo muda wote. Sawa mdogo wangu, mimi natoka, kuna sehemu naelekea. Wewe ubaki hapa hapa nyumbani, sitaki utoke, sawa?
Sawa.
Halo. Habari kaka? Kwema. Samahani. Sijui naongea na mtu. Sawa. Nilikuwa ninakuhitaji, nimepewa namba yako. Ndiyo. Nilikuwa na shida na wewe kidogo samahani, lakini moyo. Sijui unapapata. Sawa, utanikuta eti? Nyumba namba 2.
Yaani mabegi humu yameisha sasa. Nje nimpigie bosi nimwambie, maana hapa na siku nyingi hata hajaja. Viatu vimepungua, masuruali ya kiume yamepungua, nije nimpigie tupige mahesabu hapa tuje tuende tufuate mzigo.
Mke wangu kumbe huko huko. Mke wangu ulikuwa wapi? Mbona umeacha mlango wazi? Eh? Nilifika hapa nimeona mlango upo wazi, sijajua umeenda wapi, nikaangaza huku na huku sijakuona.
Mume wangu mimi nilikuwepo tu, nilikuwa kule nyuma nilikuwa naangalia angalia tu mazingira. Yaani mume wangu hata sielewi mimi. Yaani sielewi chochote. Yaani mimi nikwambie tu mimi sijisikii vizuri, yaani niko ovyo. Yaani leo siko vizuri kwa kweli.
Sasa mke wangu, mbona unanichanganya? Hiyo mimba mbona sijaielewa? Au kuna hamu fulani najisikia ya maembe, matunda na namna gani nikuletee?
Amna tu mume wangu, najisikia nimechoka choka tu. Yaani sijisikia hata vizuri mimi. Jisikia tu ovyo, yani sielewi yani.
Mke wangu, kama isikia hali ipo tofauti, twende hata pharmacy tuangalie nini kinaendelea. Si eti mke wangu?
Sawa mume wangu, tutaenda. Tutaenda hata kesho. Sasa hivi tu muda mwenyewe usha.
Karibu tupo kakaangu.
Asante. Habari za hapa?
Ni nzuri. Karibu sana.
Wewe ndio ulionipigia simu?
Ndo mimi, lakini samahani kwa usumbufu kakaangu. Maana inaonekana umetoka mbali.
Hamna tu, ni karibu tu, sema tu nilikuwa niko busy na majukumu mengine.